Tupo kwenye siku 12 za maombi, lakini wiki hii tupo kwenye declaration of the year. Tupo kwenye matamko, wiki yetu ya matamko ya mwaka. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea na matamko ya mwaka. Kitu gani ambacho tunataka tukione ndani ya mwaka 2025? Mungu ameweka uwezo huo kwenye ulimi wetu kutengeneza mwaka namna tunavyotaka. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 18 na mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21 anasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na waupendao watakula matunda yake. Kwenye Kiingereza anasema the power of life and death is in the tongue. Uwezo, nguvu ya uzima na mauti imekaa kwenye ulimi wa mtu. Nilipokuwa nasoma andiko hili, kuna kitu kimoja Roho Mtakatifu alikuwa ananishangaza. Maandiko yanasema uwezo wa uzima na mauti, nguvu za uzima na mauti hazipo kwenye chakula unachokula, hazipo kwenye maji unayokula. Kwa hiyo kuna mtu unaweza ukaona very good diet, una very good diet nyumbani, alafu Mungu anasema no, uzima wa maisha yako haupo kwenye diet unayokula. Kuna mtu unaweza ukawa na security nzuri nyumbani, then Roho Mtakatifu anakuja anakuambia uzima ulionao haupo kwenye security ulionayo. So it is in vain to have security, good security, alafu hauna security kwenye ulimi wako. Kwa hiyo anazungumza, anasema uwezo wa uzima na mauti haupo katika watu ulionao, katika ratiba nzuri za kwenda hospitali ulizonazo. Anasema uzima na mauti vipo katika uwezo wa ulimi wako. Asubuhi ya leo nataka uwe na ufahamu huu ndani yako. When we declare things, tunatamka vitu kwa sababu Mungu ameweka uwezo kwenye ulimi wetu. Paza amen katika jina la Yesu. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Angalia, anasema na wao waupendao watakula matunda. Watakula matunda. Kwa tafsiri rahisi maana yake nini? Maana yake kila neno unalokuwa unaongea ni kama mtu anayepanda mbegu. Every moment you speak a word, maana yake sometimes unaweza ukatamka neno kwenye biashara yako, lile neno linakuwa ni mbegu. Na ndio maana at the end of the day maandiko yanasema hautakuwa na kitu kingine ila matunda. Matunda maana yake ni product ya mti uliopandwa. Maana yake mara zote unapokuwa unaongea unaupanda mti au unakata mti. Kuna mtu anaongea kitu fulani katika ulimwengu wa roho, anaongea kitu fulani kuhusiana na afya yake, anaongea kitu fulani kuhusiana na biashara yake, anaongea kitu fulani kuhusiana na mahusiano yake. Every moment you speak, you speak a word as a seed. Na ndio maana maandiko yanasema wale waupendao. So wale wanaopenda nini? Wanaopenda ulimi, ambao wamejua advantage ya ulimi, wale ambao wanafurahia matokeo ya ulimi, anasema watakula matunda yake. So every moment you stand and speak a word to the atmosphere, you speak a word to the marriage, you speak a word to your business, anasema you are just like sowing a seed. Unakuwa kama mtu anayepanda mbegu, na kila wakati unapopanda mbegu expect harvest. Na hichi ndicho ambacho anaongea hapa, anasema na wale waupendao watakula matunda yake. Angalia, unapanda maneno gani mwanzo wa mwaka? Unapanda maneno gani mwanzo wa mwaka ambao unataka uone mwezi wa 7, uone mwezi wa 6, uone mwezi wa 4, uone mwezi wa 5? Unapanda maneno gani hapa katikati? Kuna namna ambavyo unataka kuiona ndoa yako, unapanda aina gani ya maneno? So sometimes kuna watu ambao wanaweza wakasimama wakaona mlaumu Mungu kwamba mbona naona kuna kitu fulani kinatokea, mbona hiki kitu kwenye ndoa yangu hakiendi vizuri, mbona kitu hiki kwenye biashara yangu hakiendi vizuri. Come on, angalia aina ya maneno uliyoyapanda Mungu alipokupa nafasi ya kupanda.
So at this moment Mungu ametupa privilege ya kuweza kusimama in the spirit na kutamka kitu gani nataka tuone ndani ya mwaka 2025. Na niko hapa kutamkia katika jina la Yesu aliye hai, mwaka huu utakuwa ni mwaka bora kuliko miaka yote iliyopita. I'm here to prophesy to your life that this year will be the best year more than all years that have passed. Nasema mwaka 2025 utakuwa ni mwaka bora kuliko miaka yote iliyopita katika jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wale waupendao watakula matunda yake. I love Passion Translation. Passion Translation anasema your words are so powerful. Haya. Your words are so powerful. Imagine, anasema maneno yako yana nini? Yana nguvu. Angalia, anasema your words are so powerful that they will kill or give life. They will kill. So maneno yako yanaweza kaua. Shagabarados kebaradias. Maneno yako yana uwezo wa kuua. Yana uwezo wa kuua biashara yako, maneno yako. Yana uwezo wa kuua ndoa yako, maneno yako. Yanaweza yakaua mahusiano yako, maneno yako. Yanaweza yakaua connection zako, maneno yako. So be careful with the words that you are speaking. When you are alone, when you are with somebody, angalia maneno unayotumia, unayoongea. Unaongea nini? Kumbe kuna maneno ambayo unaongea ni killing words. Ni killing words. Ni maneno yanayoua. Sometimes unaweza kusema mbona biashara yangu nimeanza na haijaendelea. Check your words. Angalia huduma umeanza mbona haiendelei. Check your words. Angalia ndoa yako iliyoanza lakini haiendelei. Check your words. Angalia career yako namna inavyoenda. Check your words. Siku ya jana nikakwambia Mungu alipoona dunia iko utupu na ukiwa, hakuna kitu ambacho Mungu alianza kuongea kusema mbona dunia ipo ukiwa tena utupu. No. Maandiko yanasema Mungu aliona lakini hakuongea. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukaona biashara yako inaenda vibaya, lakini usiongee kwamba hii biashara ni mbaya. Kuna vitu, kuna tabia unaweza ukawa unaziona ya kwamba ziko kwenye maisha yako ambazo hauzipendi. Anza kuziongea tabia unazozipenda. Anza kushape maisha yako. Na ndio maana kuna watu wanaweza wakaokoka wakaja kanisani hawako vizuri. As a pastor, we don't condemn them. We speak what we want to see. Tunaanza kuongea kitu gani tunataka tukione ndani ya huyo mtu mwenye tabia hizo. Hatuanzi kusema wewe una tabia mbaya, wewe umekuja humu ndani ni mwasherati, haufai. Come on, that is not my work. My work is to speak life to the dry bones. Kazi yangu ni kuongea uhai. Sianze, maandiko yanasema Mungu akamwambia Ezekiel, don't speak any words other than life giving words. Akasema nenda kwenye hiyo mifupa, anza kuitabiria uhai. Do you understand me? Akamwambia usiongee maneno yanayokufa, anza kuongea maneno ambayo yataleta uhai kwenye hii mifupa. Nimekuweka kwenye bonde, nimekuweka kwenye bonde lenye mifupa mikavu, nimekuweka kwenye biashara isiyozaa kwa watu wengine, lakini to you is going to give you fruits. But this is the strategy kwenye hiyo biashara. Go to that business and begin to prophesy over that business. Hiyo biashara ambayo kwa wengine ni dry bones, to you is not dry bones. Kwa wengine ndoa ni dry bones, kwako sio dry bones. Kuna watu ukiwasikia kwa habari ya ndoa wanavyoongea, unaweza usitamani kuingia kwenye ndoa. Ndoa siku hizi ni ndoa za hovyo. Ndoa siku hizi ni ndoa, na sisi tunakuja nasema ndoa siku hizi ni ndoa nzuri. Ndoa siku hizi ndo zinatutoa kimaisha. Ndoa siku hizi ndo zinatuinua kimaisha. Ndoa siku hizi ndo zinatupa heshima. Come on, angalia ni nini ambacho unaongea. Check your words. Check your words. Anza kuangalia Mungu ameweka kitu gani kwenye kinywa chako. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. All right. Maandiko yanasemaje? Anasema your words are so powerful that they will kill. So imagine the power that has been given to your tongue. Mungu ameweka upanga unaoua kwenye ulimi wako. Ameweka upanga unaoua vitu visivyofaa. Ameweka upanga unaoweza kuua hasara. Ameweka upanga unaoweza kuua kuachana kwenye ulimi wako. I'm so careful with how I use my words. I'm so careful. Why? Because there are things that I expect to see.
So I use words to speak things that I want to see, not things that I don't want to see. Vile vitu ninavyotaka kuviona ninatamka kwa maneno yangu, nina declare kwa maneno yangu. Haleluya. Lakini maandiko yanasema pia your words can give life. Maneno yako yanaweza yakaleta uhai, yanaweza yakaleta uhai. So understand this, Mungu amekupa neema kwenye maneno yako. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha, kama unapenda maisha, if you love life, if you love life. Angalia hapo maandiko yanasema kama unapenda maisha, maana yake kama unataka kuwa na nyumba nzuri, kama unataka kuwa na gari nzuri, kama unataka kuwa na ndoa nzuri, kama unataka kuwa na huduma kubwa, kama unataka, so anasema anayependa maisha. I know I love life. I love. So kuna watu wanasema anayependa maisha, kwamba kuna namna fulani ya tafsiri. No, anapozungumzia maisha, maisha ni maisha. Maisha anazungumzia kinini unapenda kwenye maisha. Mimi kwa kweli napenda ndoa nzuri. I love good marriage. I love to have money. Napenda kuwa na pesa. Napenda kusaidia watu. Napenda kutumika kwa nguvu kwenye huduma. Napenda kuona huduma hii ambayo Mungu amenipa haishii hapa, inaenda beyond boundaries of Tanzania. Natamani kuona miaka michache ijayo kila mahali kuna kanisa ambalo linaitwa World Shakers Assembly. This is my passion. This is my desire. And the Bible says, kwa maana atakaye kupenda maisha, atakaye, if you want to love life, kama unataka kupenda maisha, kama unataka kupenda ndoa yako, kama unataka kupenda huduma yako, anasema hivi, na kuiona siku njema. Maana yake kuna watu ambao wanapoianza siku, they don't have any desire about the day. But there are people who have certain desire concerning the day. Anasema hivi, kama wewe unapenda kuona siku njema, kama unapenda kuona siku njema kwenye biashara, kama unapenda kuona siku njema kwenye huduma yako, kama unapenda kuona siku njema kwenye kila eneo ambalo Mungu amekuweka, now angalia maandiko anavyosema. Anasema auzuie ulimi wake usinene mabaya. So anasema breki zote ziwe kwenye ulimi. Maandiko hayajasema breki zote ziwe kwenye aina ya watu unaohusiana. Anasema breki zako ziwe kwenye ulimi, kwa sababu ulimi wako utachagua aina ya watu wa kuhusiana nao, kwa sababu ulimi wako ndio ambao utakuletea aina ya watu ambao watakupeleka next level. Anasema auzuie ulimi wake usinene mabaya. So kuna vitu vinakulazimisha hapa ongea vibaya, then maandiko anasema no, don't speak kabisa. Unaona hapa hali ni mbaya, then maandiko anasema don't speak according. Kuna wakati fulani, kuna kitu fulani nilikuwa nimekiongea kuhusiana na hali ya kifedha, then mke wangu akaniambia no, usiongee hivyo, usiseme sina hela, usiseme sina, kama sina hela, unajua kweli sina hela. No, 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 usiseme sina hela, tafuta neno lingine ambalo unataka kuona. Hata kama huyo mtu ulitakiwa umpe hela, usimwambie sina hela. I don't know if you understand what I'm saying. Anasema hivi, auzuie ulimi wake usinene mabaya. Mabaya ni kitu chochote ambacho hutaki kukiona, ndio yanaitwa mabaya. Angalia hapa maandiko yanasema na kuiona siku njema. So huyu mtu anataka kuiona siku njema, analazimika kutune ulimi wake, kucreate atmosphere ya siku njema. Then maandiko yanasema auzuie ulimi wake. So kama kuna mahali ambapo Mungu anasema nenda ukadili napo, anasema usiende kudili na watu, usiende kudili na marafiki, usiende kudili na jamaa zako. Anasema ingia kwenye ulimi wako, anza kuadjust the way you use your tongue. Angalia namna unavyotumia ulimi wako. Anasema na midomo yake isinene hila. So angalia Mungu anasema unataka kuona siku njema, unataka kuona future kubwa, unataka kuona baraka kwenye huduma, unataka kuona baraka kwenye biashara, unataka kuona baraka kwenye ndoa. Anasema use your tongue. Use your tongue. That's why we are here to declare things.
Why? Kwa sababu Mungu ametupa nguvu kwenye ulimi, ametupa uwezo kwenye ulimi. Tunataka tuone mwaka 2025 ni mwaka ambao unatuzalia matunda kuliko miaka yote. And we are here to declare kwamba mwaka huu utakuwa the best year in the name of Jesus. We are here to declare this month, matarajio ambayo yalikuwa hayajafikiwa mwaka uliopita, ndani ya mwezi huu na ndani ya mwaka huu, hayo matarajio yanafikiwa in the name of Jesus. Yanafikiwa in the name of Jesus. Matarajio ambayo utakiwa uwe nayo yawe yametimia kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako ambayo hayajatimia mwaka uliopita. I'm here to enforce those things to happen in the name of Jesus. Niko hapa kulazimisha hayo mambo yatokee katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye biashara yako kuna mambo yanaenda kutokea katika jina la Yesu. Kuna matamko yoyote ambayo ulitamkiwa mabaya mwaka uliopita, huu mwaka yale matamko yote yanaangushwa katika jina la Yesu. Matamko ya mauti yanaangushwa katika jina la Yesu. Matamko ya kufeli yanaangushwa katika jina la Yesu. Matamko ya kukwama yanaangushwa katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu utaona mambo mazuri kwa jina la Yesu. Utaona ndoa nzuri katika jina la Yesu. Utaolewa mwaka huu katika jina la Yesu. Nasema mwaka huu utavaa gauni lako katika jina la Yesu aliye hai. Nasema mwaka huu utaziona millions za pesa katika jina la Yesu. Milioni 100 utaziona katika jina la Yesu. Milioni 200 utaziona katika jina la Yesu. Milioni 300 utaziona katika jina la Yesu. Bilioni utaziona katika jina la Yesu aliye hai. I'm here to prophesy to your life. Mungu atakuconnect na watu ambao haujawahi kuwa connected nao, ambao watakupeleka kwenye level kubwa ya maisha na destiny katika jina la Yesu aliye hai. Nasema Mungu ana orchestrate mambo ambayo yalikuwa yamefeli mwaka jana, anayatengeneza mwaka huu yapate kuonekana katika jina la Yesu. Nikuoneshe kitu kimoja cha ajabu sana kwenye maandiko, then tutaendelea hapa. Angalia kwenye Waebrania 11 mstari wa 2 na 3. Something beautiful. Something beautiful. Something beautiful. Anasema hivi, kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno. Na kuonesha kitu kimoja hapa. Kwenye Kiingereza anasema hivi, the worlds were framed by the word of God. The world were framed by the word of God. So kwa namna rahisi, maana yake ulimwengu ulifanya nini? Uliundwa by the word. Look at me now. Uliundwaje? Maana yake Mungu alikuwa anataka dunia iwe hivi. So he used to speak words. Alipokuwa anaongea neno, then dunia ikawa ina create shape yake. It means it was framed. Dunia ilikuwa framed. You can frame your world through your words. I will repeat again. You can frame your world through your words. You can frame your world in your business through your words. Una uwezo wa kuiunda dunia yako ya biashara kupitia maneno yako. So you have to be careful with the words. Mungu alipotaka kuiunda dunia in the shape that he liked the most, what he did, maandiko yanasema he began to speak the words. He framed the world not by thinking. He framed the world not by meditating. He framed the world through words. So after meditations, after sitting down, then what next? He began to speak what he meditated, what he thought. So inawezekana kabisa una picha kubwa ya biashara. Hiyo picha kubwa ya biashara haiwezi katokea unless ukaanza kuongea. You must begin to speak to see. Every moment you speak, you begin to see. Kitu ambacho unahitajika kuwa makini nacho is how you speak. Words you speak. Maandiko yanasemaje? Anasema kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno. So kama ulimwengu uliumbwa kwa neno, kwa tafsiri rahisi, maanake ile nyumba unayoishi unaweza ukaiumba kwa neno. Nyumba ambayo unataka kuijenga unaweza ukaiumba kwa neno. Ni kweli sioni nyumba sahihi, but I prophesy, baada ya miezi 6 nyumba yangu itakuwa imemalizika.
Baada ya miezi 4 nyumba yangu itakuwa imemalizika. Baada ya miezi 5 nyumba yangu itakuwa imemalizika. You can frame your world, you can frame your house, you can frame your business, you can frame your ministry through your words. Nisikilize, kwa wale ambao mnafanya huduma na utumishi, huduma ni maisha ya maneno. Huduma ni maisha ya maneno. Don't be desperate about things. Hakikisha maisha yako hauyumbishwi na mazingira, hauyumbishwi na, hauchanganyikiwi unapoona wengine wametangulia, wamefanikiwa, wana nyumba, wana magari. Don't be confused about it. Make sure you have time, you sit down and you speak words. You can frame your ministry through your words. You can frame your destiny through your words. I want to tell you, be careful with the words that you are speaking to yourself. You are speaking to your business. You are speaking to your months. Unapoingia kwenye mwezi, angalia maneno unayoyatamka. Begin to prophesy what you want to see. Begin to prophesy. Anza kutamka, I speak this, I speak this. Mwezi wa 6 nitaona nyumba imeshafika kwenye renta. Mwezi wa 7 na nitaona kwamba nimeshaingia ndani ya ile nyumba ninaishi. Mwezi wa 8 nitakuwa nimeshamaliza prosesi zote za harusi na nimeshafunga harusi. Mwezi wa 9 nitakuwa ndani na mke wangu tunafurahia maisha. Mwezi wa 10 nitakuwa na mifugo na kila. You can begin to prophesy. You can frame your months. So Mungu amekupa miezi 12 and he wants you to frame. Anataka uweke nyama nyama mle ndani. Uweke nyama nyama kupitia maneno yako. Check your words. Angalia maneno yako. Angalia namna unavyoongea. Mungu amekupa ndoa. Baada ya kukupa ndoa, siku ya kwanza tu unaanza kumwambia mke wako, yani ila sipendi mdomo wako. Mdomo wako, mdomo wako mkubwa. Sipendi macho yako. Macho yako sijui yakoje yakoje. Ongea unayotaka kuyaona. Ongea unayotaka kuyaona. Sio oh, shape yako mbaya. Unamwambia mke wako shape yako mbaya. Ongea shape unayotaka kuiona. Imagine Mungu alipoona dunia iko shapeless, alianza kuongea shape anayotaka kuiona. What do you want to see? Hata huyo mke ambaye Mungu amekupa, hata huyo mume, angalia maneno unayoongea. Mme wangu lilevi, halieleweki. No, anza kuongea, mme wangu yuko very sound. Mme wangu anajua nini cha kufanya na wapi afanye. Mme wangu afurahi pombe. Begin to prophesy, begin to speak what you want to see. The greatest mistake ambayo tunaifanya, ulimi ambao Mungu aliweka upanga wa kuua, ameweka na nguvu ya kuuisha. Wewe unatumia upanga wa kuua, umesahau kuna upanga wa kuuisha. Kuna tabia zilikuwepo ndani ya mume wako hutaki kuziona, zilikuwa ndani ya mtoto wako hutaki kuziona, zilikuwa ndani ya ndugu zako hutaki kuziona. Kuna tabia wanazo washirika wako hutaki kuziona. Acha kulalamika. Sometimes you don't need that. You need to begin to prophesy. Anza kutamka vitu unavyotaka kuona. Begin to prophesy. Begin to prophesy. Begin to prophesy. Anza kutamka. Anza kutamka kanisa unaotaka kuona, aina ya watu unaotaka kuona, aina ya washirika unaotaka kuona, aina ya watoto unaotaka kuona, aina ya kanisa unaotaka kuona. Begin to prophesy. Biashara unaotaka kuona. Maandiko yanazungumza kwa imani twafahamu. We know for sure ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu sio kwa kuchukua udongo na kuanza kuutengeneza. Aliumba kwa neno. Angalia maandiko yanavyomaliza. Anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. So imagine hata biashara unayotaka kuiona haitengenezwi na pesa. Hili ndo kosa ambalo wengi wanalifanya. Mara nyingi watu wengi wanafikiri ya kwamba watu wenye biashara kubwa, watu wenye mitaji mikubwa, watu wenye ndoa nzuri ni kwa sababu ya wana labor. No, they labor to speak. Maandiko yanasema hata vitu ambavyo vinaonekana vilifanywa kwa vitu visivyoonekana. So kama mimi nataka nione biashara kubwa, sina pesa mfukoni, nina pesa mdomoni. Sina ndoa mkononi, sina mume nyumbani, lakini nina mume mdomoni. Begin to speak the husband you want to see. Begin to speak the house you want to build.
Anza kuongea kanisa unaotaka kujenga. Nitajenga kanisa kubwa. Rengu shati gabra ato sadia parados leska brata kaya dabarados. In this city I'll build a mega mega church. Karama shade gabro hosa kadia mande libra hadas leska brato zia elando skabradia. Mwaka huu nitajenga mansion. Sitajenga nyumba, nitajenga mansion. Karoske bradaba. I'll not build a house, I'll build a mansion. You begin to prophesy. You begin to speak with your words. Ongea kwa maneno yako, ongea kwa kile unachotaka kuona. This is what the Bible says. Anasema dunia haikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, haikutengenezwa kwa vitu vinavyoonekana. Anasema hata pundamilia unayemuona alikuwa hayupo. Anasema hata mito unayoiona ilikuwa haipo, hata mipaka ya bahari unayoiona ilikuwa haipo. Then Mungu akaamua kuitengeneza mipaka ya bahari, and this is what he did. Akaanza kuongea na iwe mipaka, na mpaka utakuwa mchanga. Imagine haya karo sate yaba, mpaka utakuwa nini? Mchanga ndo mpaka wa bahari. Mchanga, mchanga. Yaani Mungu hakujenga kuta ili kuzuia maji, aliweka mchanga. Wewe weka mchanga kuzuia maji yanayopita kwenye mikono, weka mchanga. Huyu Mungu ni wa ajabu. Imagine aliweka authority kwenye sand. Huu mchanga bam, utazuia hapa. Then maji yanakuja. Oh! Just a word, a word, a word. So maji yamesimama sio kwa sababu ya mchanga, maji yamesimama kwa sababu ya nguvu iliyo nyuma ya mchanga. Umenielewa ninachoongea? Maji hayaendelei sio kwa sababu hayana nguvu, yana nguvu, lakini there is a power. Maandiko yanasema kuna nguvu kwenye neno, kuna nguvu kwenye ulimi. So God spoke. Na hivi ndivyo ambavyo tuna test uungu ulio ndani yetu, kwa sababu kama tutakuwa na uwezo wa kuongea, ndio tunakuwa na uwezo wa kutest nguvu ya uungu ulio ndani yetu, godliness iliyo ndani yetu. Kama anasema unajua mimi na sura na mfano wa Mungu. How? Wewe ni kiumbe pekee ambaye unaweza ukatumia neno kutengeneza kitu unachotaka. Wewe ndio kiumbe pekee ambaye unaweza ukaiendesha biashara yako sio kwa sababu ya wateja, ukaiendesha kwa sababu ya maneno yako. Na ndio maana kuna mtu anasema utaona kama biashara yako itaenda. Na naambia utaona biashara yangu itakuwa kubwa kuliko ya kwako. Tutaona kama hilo kanisa litaendelea. Na unasema tutaona kama na wewe utaendelea. Daudi alijua siri ya hiyo nguvu. Hakwenda kupigana na Goliath kwa sababu ya silaha alizonazo, kwa sababu ya ubabe alionao. Daudi alimuua Goliath kwa maneno yake. Wakati Goliath anaongea naye akawa anaongea. Wakati Goliath anaongea naye anaongea. So he understood the power of words. Tena akamwambia kabisa ni namna gani atamuua. Jamaa yupo hai. So imagine he killed Goliath with the words of his mouth. Hakumuua Goliati kwa upanga, hakumuua Goliati kwa jiwe. Daudi alimuua Goliati kwa maneno ya kinywa chake. Kabla ya kumuua Goliati akaanza kumwambia Goliati, sikia hapa, wewe ni ngoma ndogo sana. Unajua siku ya leo mimi ndakuzuta, kwamba ndakukung'uta, na nikisha kukung'uta alafu umeniona hapa nilipo sina hata upanga kwanza. Ndakukomoa hapa na kuzuta, alafu nikishamaliza utadondoka chini. Ukishadondoka chini mimi ndakuja hapo. Nikishakuja hapo, yani sitahangaika sijui nikazime upanga wa jirani, no, ndatumia huo huo wa kwako, ndakuzutua nao nakata kichwa. I don't know if you understand what I'm saying.
Amen.
So Goliath anaangalia sasa kidogo kidogo kwanza na nini. Daudi akajua sasa hii ndio njia yenyewe basi, yani sina namna nyingine, wewe nakukomoa leo na kunyoosha, ujue kabisa kwamba mimi nakaa na Mungu ndani. Alitumia maneno. Daudi hakuua Goliath kwa jiwe. Daudi hakuua Goliath kwa upanga. Daudi alimuua Goliath kwa maneno yake, kwa sababu kulikuwa hakuna uwezekano. Wangapi tumeshabondwa na mawe toka tukiwa watoto? Tuna maalama kwenye macho humu, tumebondwa na mawe. Kaa unarudi kwa mamako, mama nimebondwa na jiwe. Mama anakunani pale, inaisha. I don't know if you understand what I'm saying. Lakini ulikufa ulipobondwa na jiwe. Kuna watu mlishaangukiwa na vifusi vya kutosha na mawe makubwa kabisa, mmegongwa na gari mpa, lakini hujafa. Listen to me. Unakuwa preserved by the words.
Siku ya kesho tutakuwa tunaangalia preservation power of the word. Preservation power of the word. Then you will understand what I'm saying. Kwa hiyo Daudi alienda akashinda. Alishinda sio kwa sababu ya upanga, sio kwa sababu alikuwa na muscles. Daudi alishinda kwa sababu alikuwa na neno kwenye ulimi wake. Alikuwa na neno kwenye ulimi wake. Naingia kwenye biashara leo, nataka niuze shilingi ngapi? Speak that amount that you want to see before going to your business. Speak the things that you want to see kabla hujaenda kwenye hicho kikao. Ongea maneno unayotaka kuona kabla hujaenda kwenye hiyo interview. Ongea maneno unayotaka kuona kabla hujaenda kuonana na watu kwenye hiyo tenda. Speak Korandis Kobarash. Kuwa na kikao chako kule chumbani, Renoske Fradias, mimi ndiye nitakuwa boss. Karados Leros Kabranda, wote wananisikiliza, wote wananipigia makofi ninapoongea, wote wanasema wewe unajua sana, wote wanasema wewe jamaa tunakuhitaji sana kwenye hii kampuni, hatumhitaji mtu yoyote. Wewe ndiye mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta, wewe ndio yule mtu ambaye tulikuwa tunafikiria, wewe jamaa ulikuwepo wapi muda wote? Watakuwa wanaulizana, where were you? Where were you? I prophesy to you today in the name of Jesus. In the name of Jesus, maisha yako yatapendeza. Maisha yako yatapendeza. Maisha yako yatapendeza. Ulikuwa unaonekana mwili wako hauna shape. Yando riga bros kabarados ya mande lebradios. Maisha yako yanapokea shape in the name of Jesus. Maisha yako yanapokea shape in the name of Jesus. Maisha yako yanapokea shape in the name of Jesus. Haruma kafrediga anto lebra kata labadai remas kabradia manto libra kato yande levasia. Biashara yako inaamka leo. Maisha yako yanaamka leo. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakufa, vimekufa, biashara zimekufa, right now zinapokea uhai. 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 In the name of Jesus. Maisha yako yanapokea uhai. Come on, rekete ya kabaya. Nasema maisha yako yanapokea uhai. Yanapokea uhai. Yanapokea uhai. Mwezi wa 12 kuna vitu nataka nivione. Maandiko yanasema hivi, hata vitu vinavyoonekana vikufanywa na vitu vinavyo. Mwezi wa 12 sijui kitu gani nataka nione. Unacho kichwani tayari? Ile picha unayo tayari unayotaka kuiona mwezi wa 12. Ile ndoa unayoitaka umeshaanza kuiona kwenye akili yako. Ile ndoa ipo mdomoni mwako. Ile ndoa iko mdomoni mwako. Then Mungu anataka wewe uiongee. He want you to speak. Kuna kiti unakitaka kwenye ofisi. Ndani ya hizi siku 12 ongea kile kitu unachokitaka. Kapatosi, kile kiti cha mkurugenzi. Karadabaya. Shetelegemara sate randasoteli gabreno shadaya. Anza kuongea kile kiti unachotaka kukalia. Kama unataka kukalia kiti cha waziri, maro sifra antozeke marados maloske brandoske frediga anteligaba, and by your words you are framing a throne for you. Hata kama hicho kiti akikuwepo, kinatengenezwa na wewe kwa maneno yako. Kuna some positions hata azipo, rais inabidi akae azitengeneze kwa sababu wewe ndio umezitamka. Na where umezitamka wapi? Ulipokaa chumbani kwako. Ligranos kabaradayentovelele legranaske brendo sivarada gadama remaske berina antozeklema. Unachukua kitu unakaa. Then you begin to prophesy, this will be my seat. Itakuwa ni kiti na mimi nitakuwa mkurugenzi wa hichi kiti. Sio kwamba natabiri kiti kitokea alafu mimi nisiwe pale. You will be the one sitting on that chair. I don't know if you understand what I'm saying. Unapoanza kutabiri kuhusiana na hiyo ndoa nzuri, wewe ndio utakayeingia kwenye hiyo ndoa. Wewe ndio utakayevaa hilo shela. Kuna watu mpaka mwisho wa mwaka huu watakuwa kwenye ndoa zao kwa jina la Yesu. Sasa hivi hawana hata dalili ya mahusiano, hawana dalili ya mchumba, hawana, but God will bring the best on your way. Na sio tu kwamba Mungu ataleta eti mume, ataleta mume the best in the name of Jesus. Sio kwamba Mungu atakupa tu kazi ili utimize tu kwamba nilipata kazi mwaka 2025. God will give you the best in the name of Jesus. Sio tu kwamba utafungua kampuni ya kawaida, Bwana atakupa neema ya kuwa na kampuni bora. Receive it in the name of Jesus.